Hapa tunaona benzi moja ikiwa imepambwa kwa ajili ya harusi. Mara ghafla ikazuiliwa na Toyota bwana. Alafu akatoka mwamba mmoja hivi kwa jazba. Ni mpuzi gani huyo ambaye anazuia njia? Ana akili timamu kweli? Wewe empisha bwana, tunachelewa kanisani. Ghafla akatoka tomboy mmoja hivi, jamaa akamuita Tina. Hoya, mwamba hapa alitembezewa kichapo sio poa. Tomboy akawa anamwambia nikuue. Nikuue, eh? Sasa walitoka wapambe wa bwana harusi ambao walikuwa kwenye hiyo benzi, wakawa wanataka kumbeba mwamba. Tomboy akaenda kuwachukulia silaha. Mnataka kumpeleka wapi huyo? Yaani wewe ni mpumbavu sana. Unamwacha dada yangu alafu unaenda kuoa mwanamke mwingine. Leo lazima nikutoe ubongo na kuambia. Sasa kwenye gari kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa amejikausha tuli. Alivyoona bidada hajaelekea upande wa gari akachomoka mbio na kusepa zake. Yaani wewe Jasper leo nakuambia lazima upelekwe mochwari. Siwezi kukuacha na kuambia mbwa kabisa wewe. Bwana harusi wa watu maskini ya Mungu alitembezewa kichapo cha mbwa koko. Sasa sijui hata kama atakuwa ni mzima huyo, maana ametulia tu huku akiwa anapigwa. Kabla tujaendelea, na kuomba kwa moyo unyenyekevu kabisa uweze kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Vipi, umesha subscribe? Okay, sawa, tuendelee. Kwanza kabisa naomba wadada mkomenti hapo chini mtuambie sifa ambazo mnataka wanaume zenu wawe nazo. Huyu mrembo hapa ambaye anaitwa Ifi, tunamwona akiandika kwamba anataka mwanaume wake awe tajiri, handsome, awe na light skin fulani hivi na pia awe romantic. Alafu akaongezea kwamba awe na hofu ya Mungu. Na kama unaangalia kwa umakini hapo ameandika he must. Hiyo inamaanisha kwamba ni lazima ni awe na hizo tabia. Sasa hapa tunamwona Ifi akipigwa makeup na jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Jerry. Huyu mchizi hapa, hii ndio kazi yake ambayo inamweka mjini. Na hapa Ifi alikuwa akijiandaa kwenda kukutana na mpenzi wake, maana ameambiwa leo ajipodoe apendeze kwelikweli, maana mpenzi wake anataka akapate naye dina. Bidada ni mteja mzuri sana wa Jerry. Na pia hapa ni nyumbani kwake, so Jerry amekuwa akija hapa nyumbani mara kwa mara kumpa huduma. Na mchizi anafanya haya yote kwa sababu anamuelewa sana Ifi, na hata pesa pia anayomchaji ni ile ile kama anayowachaji watu wengine ambao wanamfuata ofisini. Sasa baada ya kupigwa miwanja na mikope, mwamba akamchapa na kawigi bwana. Hapa mrembo akawa anamshukuru Jerry sio poa. Akamwambia, "Isee, acha nikakutana na bwana wangu, nikitoka huko kesho nitakutumia hiyo pesa yako." Ila Jerry, yani huwezi amini, kila unaponifanyia makeup basi ni lazima watu wanisifie. Sasa huyu hapa anaitwa Tina, yeye ni ndugu yake na Ifi na pia ni tomboy kama unavyomuona. Sasa wakati Jerry akiwa anatoka zake, ona sasa alichomfanyia mwamba. Tutaonana siku nyingine. He, mwamba alishangaa sana. Una maana gani kunifanyia hivyo? Ah, mbona sikuelewi jamani, kwani nimefanya nini? We vipi bwana, hebu kausha. Mwamba akamwambia, sio unamhitaji Yesu kwenye maisha yako wewe. Huyu Tina hapa ni mbabe kinoma yani. Wewe ngoja tu utamshuhudia matukio yake huko mbeleni. Sasa maandalizi ambayo unayaona hapa yameandaliwa kwa ajili ya Ifi, na aliyefanya hivi ni boyfriend wake. Na mwamba amefanya hivi eti kwa ajili ya Dina tu. Ifi akawa anasema, oh Mungu wangu, wazuri. Aise, hayawi hayawi leo yamekuwa. Kisha bidada akaanza kujisnapu. Yaani siamini kabisa kama leo ninaenda kuchumbiwa jamani. Sasa baada ya dakika kadhaa mwamba aliweza kufika sehemu ya tukio. Huyu mchizi hapa jina lake yeye anaitwa Jasper. Alivyofika tu akakumbatiana, kisha mwamba akamwambia mpenzi wake, hebu kaa pale. Jamani hapa nimepapenda, ni pazuri. Mwamba yeye anaongea kwa vitendo tu, akachukua glasi akammiminia na kinywaji. Kisha jamaa akaanza kupiga goti kwenda chini bwana. Oya, mrembo akaanza kimuhemuhe sasa. Yes, nimekubali jamani, nimekubali, nivalishe tu. Jamaa alishangaa sana hapa, akawa anamwambia, yani hata sijasema chochote, umeshapagawa. Ah, yani kwa maandalizi yote haya najua tu unataka kunivalisha pete jamani. Nimekubali kuwa wako siku zote za maisha yangu. Wakati huo mwamba alikuwa amemshika mrembo mkono. Jamaa akasema, sipo hapa kwa ajili ya kukuvalisha pete aisee. Kwanza kabisa nahitaji msamaha wako, yani nisamehe. Hivi alishangaa sana, kisha akamuuliza, msamaha wa nini sasa? Jamaa akasema, nimejitahidi sana kuandaa hii dina, kuremba namna unavyopaona na kupafanya pawe pa kupendeza sana, na hiyo yote ni kwa sababu nilitaka kusema kwamba huu ndio mwisho wa mahusiano yetu mimi na wewe, na napenda kukiri kwamba wewe ni mwanamke bora sana ambaye nimewahi kukutana naye kwenye maisha yangu. Anapenda kukujulisha kwamba kipindi ambacho tupo kwenye mahusiano mimi na wewe, nilikuwa nikichepuka na binti mmoja hivi, na hizo ilikuwa ni harakati tu za kumtafuta mwanamke ambaye Atakaa kwenye moyo wangu. Na kiukweli nimempata huyo msichana mwingine, so Jumamosi ijayo tunakwenda kufunga ndoa. Oya, hii taarifa ilimchanganya sana Ifi. Yaani hapa bidada anahisi kama vile anafanyiwa pranki. So baada ya jamaa kuongea hivyo, akaamua kunyanyuka zake pale. Hapa akamwambia mrembo kwamba unaweza kukaa tu hapa kuendelea kuenjoy na usijali kuhusu masuala ya vinywaji, misosi, vyote nisha clear huko. So kama utataka kuendelea ku have fun ni wewe tu. So baada ya hapo mwamba akaamua kuchapa lapa bwana. Hehehe, Ifi alikaa kwa masaa kama mawili hivi huku akiwa analia na kucheka kwa wakati mmoja. Sasa baada ya Ifi kufika nyumbani kwao, alimwelezea ndugu yake namna usiku wa dina ulivyokwenda. Tina aliumia sana. Hapa akasema, yani huyo mwanaume mimi ninamchukia, na hata tangu mwanzo pia nilikuwa sina imani naye kabisa dadangu, na haiwezekani akufanyie vitu vya kipumbavu kama hivyo. Mimi nitamuonyesha tu. Lakini sasa Tina ndugu yangu, kuwepo naye huyo mwanaume mimi sikuwa na jinsi, alikuwa na sifa zote ambazo nilikuwa nikizitaka. Sasa ningefanyaje jamani? Kiukweli nilimpenda sana Jasper. Sasa Jerry wakati yupo na mshikaji wake alikuwa akiongelea namna anavyompenda Ifi, na ndio maana anamfuataga kwake kabisa kuweza kumpatia huduma. Ila bidada ndo hivyo tena, kipindi hiko alikuwa na mwanaume wake. Hapa jamaa yake akawa anamwambia kwamba inabidi usahau kabisa kuhusu hizo issue, kwa sababu Ifi anajulikana sana kwamba ni mrembo ambaye anapenda sana wanaume matajiri, na wewe jamaa yangu ndo kama hivyo tena, tokanile. Sasa utawezana naye kweli? Mimi nakushauri tu ukae kimya. Sasa kutokana na kwamba Jerry anampenda sana Ifi, mara nyingi amekuwa akienda nyumbani kwake hata kama hana kazi. Sasa hapa alivyofika alimuuliza Tina, Ifi yupo? Tina akamwambia yupo ndani. Jamaa akasema okay, nataka kuonana naye basi, maana bado hajanilipa pesa yangu. Sasa huyu Tina bwana ni mtu ambaye anatumia akili sana na huwa kumsoma mtu kwake ni rahisi sana. Hapa akamwambia Jerry kwamba umemfuata kumcheki, kumdai pesa yako au unampenda? Mimi najua tu unampenda dada yangu, na jana mwenzako ameachwa na mpenzi wake, so mimi nakuomba tu uache udomozege, changamkia fursa hiyo, yupo ndani uko, nenda. Mwamba akazama mpaka ndani. Hapa bidada akamwelezea kila kitu ambacho kimemsibu jana. So mchizi akawepo hapa kama kumpa kampani tu na kumfariji. Huwezi amini, mwamba aliingia mpaka jikoni akawa anapika kabisa, akafua, akafanya kila kitu humu ndani, na yote hiyo ni kwa sababu ya Ifi tu. Sasa leo ni Jumamosi na hapa tunaona benzi moja hivi ikiwa imepambwa sio poa, na ni wazi kabisa itakuwa ni kwa ajili ya harusi ya Jasper. Mara ghafla benzi ikazuiliwa kwa mbele na Toyota moja hivi. Sasa Jasper alishuka kwenye gari huku akiwa amepaniki sio poa. Hey hey, mpumbavu gani wewe ambaye amezuia njia? Unataka kuchelewesha harusi yangu sio? Kumbe ni Tina bwana. Hoya we, Tomboy alimtembezea kichapo Jasper sio poa. Na huyu kumbuka kwamba alikuwa ni shemeji yake wa zamani. Yaani huyu Tina ukimtazama tu ni ashangedele mtupu. Tofauti yao ni kwamba yeye anapigaga katakei tu. Na pia kama ulishawahi kutembezewa kichapo na mkeo, hebu comment hapo chini. Wakati ukiwa unaendelea kushuhudia iko kichapo, ngoja nikupe ka story fulani hivi ka dakika moja. Na mwanangu fulani hivi ambaye anaitwa Idi. Yaani tukikaa naye huwa anasema kwamba isee, mimi siwezi kupigwa wala kupelekeshwa na mke wangu. Sasa siku moja alicomment kwenye posti moja hivi ya Bongo Trending. Hiyo posti ilikuwa Instagram. Bongo Trending alimposti mrembo mmoja hivi, kisha kwenye caption akauliza unapiga? Idi si akacomment napiga bila wasiwasi wowote, na sijui kwa nini niliwahi kuoa. Sasa mke wake kumbe aliona hiyo comment bwana. Mshikaji wangu alitembezewa kichapo na mke wake, yani mpaka akang'olewa jino moja la mbele. Da, tena sio chumbani, huwezi amini bwana, alichapwa mtaani kabisa. Na pia hii recap lazima nimshare na nitamuomba comment, kwa hiyo mtamuona hapo. Mkitaka kumpa pole mtaenda kwenye comment mtamuona. Da, ila cha kushukuru Mungu ni kwamba alishaachana na huyo Zubeda wake. Okay, tuendelee na movie yetu bwana. Hapa Tina alimalizia kumwambia Jasper kwamba utakapomuona dada yangu, yani ujue kabisa umeiona ICU. Sasa we jilengeshe. Kisha akaingia kwenye gari na kutembea. Sasa alivyorudi nyumbani alimwelezea dada yake tukio alilolifanya kwa shemeji yake wa zamani. Yaani huwezi amini, nilidili na sura yake tu. Nilimbonda, nilimbonda, yani sijui kama anapumua huko alipo. I say Ifi alimzingua sana ndugu yake. Hapa akawa anamuuliza, haya umempiga hivyo Jasper, umefaidika na nini? Ah, nimefaidika na vingi sana, lakini acha nikwambie viwili kwanza. Cha kwanza, leo harusi yake haitafanyika, na faida ya pili ni kwamba hata kama akisema afunge ndoa hivyo hivyo, ni lazima watapiga picha. So kwenye hizo picha ni lazima ataonekana na hayo mabandiji yake. Itakuwa ni kumbukumbu nzuri tu. Yaani hata wakikaa miaka 10 akiitazama hiyo picha, atasema kabisa, I say nilishai kuwa kwenye mahusiano na msichana mmoja hivi ambaye ndugu yake alikuwa ni jangili kweli kweli. Kwa hiyo hiyo itamsaidia pia kumheshimu mke wake. Sasa leo Jasper akiwa ameongozana na askari alifika nyumbani kwa kina Ifi, na hapa aligonga mlango, kisha Ifi na Tina wakatoka. Tina akawa anamwambia, aisee, umependeza kweli yani na hayo mabandiji. Si mmemuona sasa? Haya polisi mkamateni tuondoke naye.
Polisi walivyotaka kumpiga pingu Tina, Ifi akamwambia Jasper kwamba kabla mjamchukua mdogo wangu naomba tuongee kwanza. Jasper akasema sina jambo lolote la kuongea na wewe. Ifi akamwambia tuongee tu kwa faida yako lakini. Basi bwana, ikabidi Ifi na Jasper waingie chemba ili kuweza kuteta jambo. Hapa Ifi akawa anamwambia mchizi kwamba vipi kama nikiwaambia maskari na wewe dili ambazo unazifanya haramu. Mchizi akasema mimi sina dili haramu ninazofanya zozote. Ifi akamwambia kwamba yani mimi najua mishe zako zote ambazo unafanya ili ujipatie pesa. Wewe unauza madawa ya kulevya wewe. Sasa kataa, na ushahidi wote ninao. Sasa chagua moja, muondoke na mdogo wangu ili ya mambo tukamalizie mahakamani, au mumwache kila mtu afanye maisha yake. Na huwezi amini bwana, Jasper akaona akileta mchezo anaweza akawazia jela. So ikabidi arudi na kuwapanga maaskari kwamba amemsamehe tu huyo Tina na inabidi wasepe zao. Sasa baada ya miezi kwenda, Ifi alikuja kupata mwanaume mwingine ambaye ana sifa ambazo yeye anazitaka. Yaani tajiri, handsome, mcha Mungu, anayejua mapenzi. Sasa muda wote yeye amekuwa akiongea naye tu kwenye simu. Ndugu yake akahisi kitu cha tofauti kidogo kwa dada yake, maana hakumwambia. So ikabidi amuulize dada yake kwamba kulikoni. Na hapa Ifi akawa anamwambia kwamba amepata mwanaume mwenye sifa zote ambazo alikuwa akizitaka muda wote. Sasa wakati Jerry akiwa zake kazini, mara ghafla Ifi aliweza kuingia. So akanyata akanyata pale na kwenda kumziba macho Jerry. Na wakati huo mwamba alikuwa na mteja bwana. Jamaa ikabidi aotee pale na kusema kwamba huyu atakuwa ni Ifi. Yaani jamaa akimwona Ifi hata kazi haziendi kabisa. Hapa akawa anamwambia mteja wa watu maskini ya Mungu subiri kidogo. Kisha akaanza kuongea na Ifi. Sasa leo Ifi ana furaha kama zote, na hapa amekuja kumwambia mwamba kwamba inabidi ampige makeup ya kwenda yani, maana ana appointment ya maana sana. Ifi akawa anaongea, rafiki yangu Jerry, Mungu amejibu maombi yangu esea siku zote. Nimepata mwanaume wa ndoto zangu, tajiri, handsome, mcha Mungu, yuko romantic, ana ngozi nzuri. Yaani hapa Ifi hajui kama mwenzake hii taarifa haiwezi kumfurahisha hata kidogo. Ifi akawa anasema so nataka leo nipendezeshe bwana, maana wewe mwanaume ananitoa out. Jamaa akamwambia sisi sitakufanyia makeup leo, utanisamehe. Ifi akamuuliza kwa nini tena? Ah, wewe jua tu hivyo kwamba siwezi nikakufanyia makeup. Huyo mwanaume anatakiwa kukukubali wewe hata kama ukiwa hauna makeup. Inakuwaje unaenda kukutana naye ndo unapaka ma makeup? Ifi akaanza kumind mchizi sio poa. Jamaa akamwambia usijali bwana, kwa kuwa umetaka nitakufanyia tu, ila mimi nakuona mzuri tu bila makeup. Sasa leo ni birthday ya Ifi bwana. Na hapa tunamwona mwanetu amejichanga kwelikweli, yani kumfanyia surprise mrembo. Hapa Ifi alifurahi kinoma yani. Jamaa akawa anamwambia happy birthday Ifi, wewe ni mwanamke bora sana duniani, wewe ni rafiki yangu, wewe ni msiri wangu, na una tabasamu ambalo linaweza hata kuyeyusha moyo mgumu. Na isitoshe pia nimemchukua huyu mpiga saxophone ili wewe uenjoy tu. Haya, kula chuma iko. Yaani mwamba anafanya yote haya kujisafishia njia tu kwa mrembo. Of course Ifi alifurahi sana kwa kitendo ambacho Jerry amemfanyia, lakini hata akimwambia kwamba anampenda sidhani kama Ifi atakubali, maana jamaa sijajua kama ana sifa ambazo Ifi yeye anazikubali. Basi bwana alikumbatiana pale, alafu Ifi si akamchapa kisi mchizi. Yaani mwamba haamini hata kidogo. Na hapa kichwani kwake anaona kabisa jitihada zake zinaanza kuzaa matunda. Ikabidi amkaribishe ndani, mkongomani naye akataka kuzama. Mwamba akamwambia be mchapa lapa uko na wewe. Yaani mwamba alijitoa sana kumfurahisha Ifi kwa kumfanyia pati nyumbani kwake. Hapa Ifi anasema yani sipati picha mwanaume wangu akija hapa nyumbani, najua tu atakuwa na mizawadi hiyo, maana ana hela sio poa. Sasa Ifi anapozungumzia kuhusu huyo jamaa yake, Jerry huwa anaumia kinoma yani. Lakini baada ya dakika kadhaa aliingia mwanamke mmoja hivi ambaye alimind sana Ifi. Kumbe sasa muda wote Ifi alikuwa kideti na mume wa mtu bila yeye mwenyewe kujua. Sasa kwenye kubishana bishana, huyu mwanamke akampiga kichwani Ifi bwana, na mrembo akazimia hapo hapo. Tina alivyoshuhudia hilo tukio aliweza kumtembezea kichapo maza wa watu, sio poa. Huku napo Jerry anajaribu kumwangalia angalia Ifi aone kama bado anapumua. Basi bwana, baada ya hapo Ifi aliweza kupelekwa hospitali na kurudi nyumbani akiwa amepigwa mabandeji. Sasa hapa sidhani kama atapendapenda kila mwanaume ambaye anamuona bila kujua kama ana mwenyewe au la. Sasa huu ndio muda wa Jerry kujichukulia pointi zake sasa. Na kwa namna anavyomkia Ifi, huenda bidada akapunguza vigezo ambavyo anavitaka kwa mwanaume wa ndoto zake. Jamaa ikabidi ampeleke mpaka room na kukaa pembeni yake akimwangalia muda wote. Yaani hapa bidada anaweza akapiga chafya, mwamba akampaka hata wanja kabisa. Si ndio mishe zake? Kuna muda Tina aliingia chumbani akamwona mwamba kwamba amekaa pembeni ya dada yake, kisha akaondoka zake. Baada ya kama dakika 50 hivi, Ifi aliamka akamwambia mchizi asante sana. Sasa hapa mrembo akawa analia kwa uchungu kutokana na sababu zilizopelekea yeye kupata haya majeraha. Na jamaa hapa hataki kupoteza pointi hata moja, japokuwa hii mechi ilikuwa ni ya ugenini. Ila sasa kumteka zaidi huyu mrembo hapa ilibidi na yeye atoe hata chozi kidogo. Yaani angechukua ushindi mapema sana.
Sasa ile kulialia, bidada akapeleka mkono kwenye shingo ya mshikaji, mara akamtazama usoni mchizi. Hawezi amini bwana, Ifi akaamua kumpa asante Jerry. Da, huyu manzi ana roho nzuri sana, wala sio mchoyo. Basi bwana, walifanya hivyo tu kisha wakalala. Sasa dada zetu, kama hamtujui vizuri, asilimia kubwa ya vijana wa magetoni hivi ndivyo anavyokuwa baada ya nyie kuwapa mizigo. Ni lazima akamwambie mwenzake. Hapa mwanae na Jerry akawa anamuuliza, "Oya, vipi leo mzee? Una furaha kama ni birthday yako?" Jamaa akasema, leo sio birthday yangu, lakini nahisi siku ya jana imekuwa ni siku njema sana kwangu. Huwezi amini nimeichapa. Oye jamaa wewe, ngoja kwanza. Amekupa? Oya, sio kunipa tu, nimelala nayo kabisa. Jamaa yake akawa anamwambia, aise, hongera sana mwanangu. Sasa na friji la Ifi nalo haligandishi. Akamwambia kila kitu ndugu yake kwamba Jerry nimeweza kulala naye, lakini ilikuwa ni kama ajali tu, kwa sababu ni kitu ambacho hatujatarajia. Ubaya ni kwamba mazingira yalikuwa anatushawishi. Tina hapa alianza kumwambia dada yake kwamba unajua kama Jerry anakupenda, lakini Ifi akacheka kisha akasema hata kama ananipenda, kwangu yeye ni mtu wa kawaida sana, na yeye mwenyewe analijua hilo kabisa kwamba siwezi kuwa na mtu kama yeye. Yaani kwenye sifa ninazozitaka anaweza akambulia tu ya kwamba ana muonekano mzuri basi, lakini kwenye hizo nyingine yani ambulia hata moja. Sasa tufanye mfano kwenye kunihudumia, ataweza kunihudumia kweli ule zaidi ya kunipaka makeup tu? Na nyingine angalau kitandani yuko romantic na anatumiaga mpaka ulimi, lakini mimi kiukweli simtaki. Sasa wakati wako ndani, ghafla wakawa wanasikia mtu anabonyeza kengele, kisha kuna sauti ikawa inaimba, "And you are my African queen, the girl of my dreams, you take me where I've never been, you make my heart go ting-a-ling-a-ling, oh you are my African queen, the girl of my dreams, and you remind me of a thing, and that is African beauty." Kisha akampa bidada ua, iliwa ni kwa ajili yako mrembo. Huwezi amini bwana, Ifi akagoma kulichukua. Basi bwana, baada ya hapo mwamba alitema cheche zote kwa mrembo, na hii inatuonyesha wazi kwamba amefanya hivi maana jana si alilala na Ifi, so kufanya hivi anahisi kwamba amekuja kukamilisha ratiba tu. So hapa mwamba akawa anasema, Ifi, nimekuwa na hisia na wewe tangu siku ya kwanza nilipokuona, ila leo ndo hivyo tena, nimeamua kukuambia ukweli wote ambao upo kwenye moyo wangu. Nataka tuwe na mahusiano ya kimapenzi, na kama endapo utanikubali basi tunaweza tuka. Yani hapo hapo mwamba hajamaliza kuongea alikula bonge moja la banzi. Mapenzi gani? Mapenzi gani? Oho, he? Unataka huo mwanaume wangu? Hebu jiangalie tu wewe mwenyewe ulivyo kuanzia juu mpaka chini. Unadhani una vigezo vya kuwa na mimi wewe? Mwamba hapa akawa anatoa macho. Yaani wewe kunihudumia labda hiyo makeup. Hiyo makeup sawa unaweza kunipa. Umeamua kuja kuniropokea upumbavu wako kwa sababu ya kilichotokea jana. Haya, nenda mtaani ukatangaze kwamba kuna kitu nimekupa jana. Yaani hii ndio aibu ambayo ninaiepuka siku zote. Yaani ukiwapa maskini bwana, wanataka kukuganda muda wote. Sasa sikia, nafumba macho yangu hapa, nikifungua nisikuone mbwa wewe. Kisha bidada akaingia ndani bwana. Tina pamoja na ugumu wote aliokuwa nao aliumia sana roho. Akamwangalia mchizi kisha naye akaingia zake ndani. Yaani hapa jamaa anahisi kama vile anaigiza, kumbe anaigiza kweli. Tina alimlaumu sana dada yake. Yaani dada, unafanya vitu kama mtoto. Ina maana kumpiga kofi Jerry ndio njia sahihi ya kumwambia kwamba umtaki? Tina, na kuonya mimi sio mtoto. Sawa, wewe ni mtu mzima, fanya vitu basi kama mtu mzima. Mwanaume mwenye upendo wa kweli, nguvu na mchapakazi pia. Ameamua kueleza hisia zake kwako. Kwa hiyo wewe ndio umeona umpige, ila kuna siku utakumbuka shuka na muda utakuwa umeshakwenda. Mimi nakwambia, jamaa wa watu muda wote yeye ni stress tu. Hapa tunamwona akiwa anapiga zake tungi. Ghafla mwenzake akatokea na kumpokonya hiyo chupa, maana mwamba alianza kupiga kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi saa 9 jioni, yeye anaendelea kukata maji tu. Hapa jamaa akawa anamwambia mshikaji wangu, huoni kama unajiumiza? Achana na mapombe, hata kusaidia chochote. Kikubwa umeshajua kwamba huyo mwanamke hakupendi, basi wewe fanya mambo yako tu. Yaani mimi siangalii kula mzigo wala nini, ila kikubwa angenikubalia tu, aisee roho yangu ingesuhuzika kwa sababu nampenda sana. Sasa leo Tina bwana alitaka kumfanyia surprise dada yake. Alimziba macho, akamtoa mpaka nje, akamwambia asije akafumbua macho mpaka atakapomwambia. Walivyofika nje hapa akamwambia afungua sasa. Kuangalia chini kumbe kuna michanga. Ifi akauliza ndo nini? Tina akamwambia huo ni udongo. Kwa hiyo mwanaume mwenye sifa zote ambazo unazitaka inabidi umuunde mwenyewe. Hawezi amini bwana, Ifi akamtimua ndugu yake sio poa. Sasa leo bwana Ifi na Tina walipata ugeni wa mama yao. Sasa baada ya bi mkubwa kumwona Ifi na mabandeji kichwani, alishangaa sana, kisha akamuuliza imekuwaje tena mwanangu? Mbona sina taarifa yoyote juu ya hilo jeraha? Basi Ifi akawa anasema sio kila kitu nikuambie mama.
Vitu vingine havina maana. Unasema havina maana na nakuona una jeraha tena kichwani. We mtoto wewe, unataka uniue kwa pressure? Ndio mama, sio kila kitu cha kukuambia haya. Kwa hiyo ulitaka nikuambie kwamba oh, nilikuwa na mwanaume akanitoa out usiku, akaniandalia dina nzuri, kumbe alikuwa anataka kuniacha. Au nije nikuambie mama nimepigwa hivi vyote kwa sababu nilitembea na mume wa mtu? Aisee, siwezi kunyanyua simu yangu na kukupigia kukupa hizo taarifa. Hey, bi mkubwa alisikitika sana. Mama akawa anamwambia, we mtoto unapigwa vipi kisa mume wa mtu? Kwani wanaume wameisha? Tina akaingilia kati na kuanza kusema, yani ni bora umwambie huyo mama, maana anaona kama vile tunamuonea wivu sijui. Sasa baada ya bi mkubwa kuambiwa situation nzima aliyopitia mwanae juu ya kuchagua wanaume, hapa akawa anajitetea sasa kwamba mama, yani sifa zote ninazozitaka kwa mwanaume wangu inakuwa ni ngumu sana kumpata. Yani kama nikimpata basi ujue ni mume wa mtu. Lakini mama, unasema kwamba ulikuwa na sifa zako ambazo umeziandika na ukataka mwanaume wako awe nazo, na ukampata baba akiwa na sifa zote hizo, si ndivyo ulivyotuambia we? Aha, sasa hapa tumeshaanza kupata picha. Hii lifestyle ya huyu mrembo ameiiga kutoka kwa mama yake. Sasa hapa bi mkubwa akaanza kumwambia kwamba sawa, mimi nilikuwa nimeandika kabisa sifa ambazo nazitaka kwa mwanaume wa ndoto zangu, lakini kaa ukijua kwamba baba yako hakuwa na sifa zote hizo. Yani alikuwa na sifa mbili tu, hofu ya Mungu na alikuwa akinipenda kweli kutoka moyoni, na nilimkubalia kwa sababu nilikuja kugundua kwamba hakuna mwanaume mkamilifu mwanangu. Ukisema usubiri huyo mwanaume unayemtaka ni ngumu kumpata, labda umuumbe wewe mwenyewe. Lakini kikubwa mwanangu, unatakiwa ujue kwamba mwanaume yeyote anayekupenda kweli, huyo ndo wa kuwa naye. Usiangalie pesa, muonekano, sijui nini. Lakini mama, uliniambia baba ana sifa zote ulizozitaka, na ndio maana na mimi nikasema ni lazima nipate mwanaume mwenye sifa zote ambazo ninazitaka. Mwanangu, labda uchukue mgomba uweke ndani. Mama, si unaona hiyo ngeu hapo kichwani? Kama nilivyokuambia ni mume wa mtu ndo amesababisha hayo. Sasa kutokana na ushauri ambao amepewa na mama yake, huwezi amini bwana Ifi hakulala kabisa huo usiku. Yaani usiku mzima alikuwa akimwaza Jerry tu. Sasa baada ya hapo Ifi alienda mpaka ofisini kwa mchizi na kutaka kuongea naye, ila mwamba akaamua kusepa zake. Da, Ifi kinyonge sana akatoka zake nje. Sasa mchizi wake alimfuata Jerry na akamwambia kwamba aisee, ni bora uende ukaongee naye tu huyo mrembo, atakuwa yuko hapo nje amesimama. Jerry alilazimishwa sana kwenda kuongea naye, so mwisho wa siku aliweza kutoka kwenda kumsikiliza bidada. Ifi akawa anasema, Jerry, samahani sana, najua nimekukosea. Mchizi akamwambia, sasa unataka niongee kuhusu nini mimi? Nilikupenda nikakwambia ukweli, ukanipiga kofi, unataka niseme nini? Kwa hiyo umeona kofi ndo njia sahihi ya kuniambia kwamba unihitaji? Naomba nisikilize basi Jerry. Unataka nikusikilize nini? Nimejishusha sana kwako, lakini ukaniona sio kitu. I'm sorry. Yaani hiyo sorry yako haiwezi kufanya kazi kwangu kwa sasa, kwa sababu akili yangu haipo kabisa kwako. Mimi naona bora usepe tu. Sasa majira ya jioni, Ifi akaenda mpaka homo kwa mshikaji. Mwamba hapa akawa anamwambia, umefuata nini kwangu? Samahani sana Jerry, mwanzoni nilikuwa mjinga sana, ila nimelitambua kosa langu, naomba unisamehe jamani. Okay, sawa sawa, nimekusamehe, lakini nataka upotee chapo ya maeneo. Hivi akamwambia Jerry, nakuhitaji kwenye maisha yangu, nataka niwe mke wako na wewe uwe mume wangu. Yaani nisikufiche tu, hisia za kukupenda wewe kwa sasa sina, yaani niliziacha pale getini kwenu siku ile ambayo ulinifukuza na kunipiga kofi. Mimi siendi popote, nimekwambia siondoki, nitakaa hapa mpaka unikubalie. Huwezi amini bwana, Ifi alikaa hapo nje kwa kina Jerry mpaka usiku wa manane, baridi kali, anatetemeka. Hapa anaongea mwenyewe tu, mimi siendi popote mpaka unikubalie. Na washikaji ndani kumbe wamekaa wanamsikia tu. Sasa anavyopiga piga makelele, mshikaji wake akawa anaenda kuchungulia dirishani. Akimwona vile amejikunja, basi anajiwa na roho ya huruma, anamwambia Jerry, kamsikilize tu, sio vizuri unavyomfanyia hivyo mtoto wa watu. Jamaa anasema kwa hiyo alivyonipiga kofi ndio vizuri, sio? Hata kama mwanangu sio poa, anaweza akafa hapo nje ikawa kesi. Yaani bidada huwezi amini alijikunyata kutokana na baridi ilivyokuwa kali. Mwisho wa siku akaona bora alale kabisa. Mwamba akaingiwa na roho ya huruma bwana, akatoka na kuanza kuongea naye. Na mwisho wa siku jamaa alimsamehe kabisa, akamchukua mrembo na kumpeleka mpaka ndani kwenda kupumzika. Sasa asubuhi ilipofika, Ifi alimchukua Jerry kisha akampeleka mpaka nyumbani kwao. Hapa Tina alifurahi sana kumuona dada yake yupo na Jerry. Ifi akawa anasema kuanzia sasa Jerry ni mpenzi wangu, kwa hiyo unaweza ukamwita shemeji tu, na ninaahidi kwamba sitakuja kumwacha hata siku moja. Baada ya hapo wakaenda kulala tena. Sasa mimi nashindwa kuelewa itakuwaje hapo mbeleni akija kutongozwa na mwanaume mwenye sifa ambazo alikuwa akizitafuta siku zote. Na kama una tangazo lako unaweza kutucheki kupitia namba ya simu ambayo inaonekana upande wa kushoto hapo chini. Pia usisahau kucomment, kutuambia umejifunza kitu gani kupitia hii movie. Hii ni Mentalix Recaps na mimi ni mchizi wako Aiko. See you next time. Ila usisahau pini na rubber band.